Bana, straight kabisa kutokea viwanja vya Posta Kijitonyama kwenye TigoFiesta Super Nyota ambayo inafanyika leo, na tumekutana na mtu wetu wa nguvu Damdam Milele, Mr Countdown Millard Ayo. Habari yako kwanza bro?
Bana, mimi niko fresh kabisa, namshukuru Mungu, lakini pia nafurahi sana sana leo hii hatimaye mimi nilikuwa nawatazama sana, hatimaye leo na mimi pia napata nafasi ya kuhojiwa na tingalingali lenu, unaona bana.
Syli Classic. Bana, sisi tumekutafuta sana Millard kiukweli.
Sawa, mimi mwenyewe pia nilikuwa nafurahi kukutana na nyinyi.
Sawa, tunapata blessing kabisa kuona kwamba kama ni tunapata nafasi ya kupiga interview exclusive na wewe, tunaona ni faraja pia kwa sisi vijana kuona ni jinsi gani pia tunaweza tukasogea.
Nashukuru sana.
Tuanzie hapa Millard, kwamba ni Super Nyota inafanyika hapa viwanja vya Posta na wewe umehudhuria na baadhi ya mastaa wengine pia wako hapa. Sasa hivi mshindi wa Super Nyota anapewa milioni 1 kama atashinda, kisha anaendelea na mbishe zake. Mimi nataka kufahamu ili wazo la kumpa milioni 1, kwa sababu zamani ilikuwa hapewi milioni 1, anapewa platform nzima kurekod na vitu vingine. Kwa nini imekuja milioni 1 alafu aendelee na mbishe zake?
Sio milioni 1 alafu anaendelea na mbishe zake. Ni milioni 1 alafu pia tunaendelea kumsongesha. Unajua zamani ilikuwa ni kwamba wanashindana katika mikoa mbalimbali Tanzania, alafu kwenye mkoa wa mwisho ambao ni Dar ndo wanakuja wanafanya fainali. Lakini pia baadaye tukaona kwamba itakuwa jambo zuri zaidi pia kwamba tutawapa na chochote kitu cha kuwanyanyua. Unajua kwa sababu tunajua mkwanja mtonyo inakuwa ni issue sehemu zote. So unapompa pia na kianzio unakuwa umemnyanyua zaidi. Kwa mfano kuna wakati mwingine sisi tunaweza pamoja kwamba tunampa platform, tunamtangaza kwenye media, tunamfanyia ma interviews, lakini pia tunampa na chochote kitu, kwa sababu wakati mwingine hawa wasanii wana changamoto zao. Na kwa mfano kutengeneza video, kwa mfano kuna mmoja ambaye tulimfanyia, ilikuwa ni mkoa gani nimesahau, lakini alisema jinsi ambavyo amekuwa akipambana kutafuta pesa ya kulipia video 450,000.
Lakini na nusu.
450,000. Yani ana ngoma kali kabisa, yani hiyo ameambiwa na watu wake kibao, na alikuja kuwa mshindi wa Super Nyota, lakini alikuwa ana struggle kabla ya kukutana na Super Nyota kupata 450,000 kwa ajili ya kwenda kufanya video ya hiyo ngoma yake. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo milioni jinsi ambavyo imefanya kazi kwake. Imempa pesa ya video, lakini bado anabaki na change tena na change 550,000. Umeona eh?
Watu wamekuwa wakijiuliza na kuongea kwa nini watu wengi sana washindi wa Super Nyota wanakuwa ni rappers lakini waimbaji wanakuwa ni wachache. Hili nyewe waga mnaliekaje? Mnakaaje kuona kwamba mnawezaje kubalance?
Okay. Hilo ni swali zuri sana, lakini naamini ni swali ambalo linaweza likajibiwa vizuri sana na majaji wa Super Nyota. Lakini kuna watu ambao wametokea kwenye Super Nyota na wanajulikana. Tuna waimbaji, wewe najua unawafahamu.
Kina Ruby pia wapo.
Ruby ametokea pale na nini. Na hata hapa leo kuna waimbaji wa kike nimeona kama wanne watano wamepanda pale juu. So tunatoa nafasi kwa kila mtu, lakini pia majaji wana nafasi yao, lakini pia crowd, watu wana nafasi yao ya kuchagua na mshindi wa leo ni nani.
Okay.
Yeah.
TigoFiesta 2019 Levels Baby size yako. Mimi nataka uniambie, waga kuna timu maalum ambayo waga inakaa kwa ajili ya kucreate hizi slogans za TigoFiesta?
CMG ni nyumba ya ubunifu na uhakika sio kwamba tunajisifu wala nini, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni taasisi ambayo imejaliwa kuwa na vijana, kuwa na watu ambao wanapenda ubunifu. Ubunifu ni jadi yetu kwenye kutimiza jadi yetu ya burudani pia vile vile. So tunaamini tuna namna ya kufikisha vitu vyetu kwa namna yetu sisi CMG.
Jumamosi iliyopita ulikuwa umekaa kwenye round table na Kennedy the Remedy kwenye Bongo Flava mkizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya TigoFiesta. Naomba uniambie vitu vitano ambavyo ulivinote kutoka kwenye siku hiyo ukaona ni watu wengi tulikuwa hatuvifahamu lakini tulivifahamu baada ya round table kukaa.
By the way, round table ina madini mengi. Hata leo kulikuwa kuna round table ya AY, DJ Mulibi, Feti.
DJ Feti.
Ni round table ambayo pia mimi nimepata madini mengi sana. Nilikuwa namsikiza AY jinsi ambavyo aliacha kuuza album kuanzia mwaka 2006, umeona na akawa anajiuliza maswali mengi kuhusiana na wasanii wa sasa hivi ambao wanatoa album. So kiukweli round table imetufundisha mambo mengi sana. Kwa mfano mimi kwenye ile round table pia ndo nilijua, I mean, katika research yetu matokeo yake nilijua kwamba Sumbawanga ndo mkoa salama zaidi au ulioongoza zaidi kwa kuwa na utulivu wa hali ya juu kwenye swala la utulivu kwenye viwanja vya TigoFiesta. Yani watu wake ni watulivu, hamna wizi, hamna nini. Vitu vingine ni hizo details za zinazohusu maisha yetu kwa sana. Lakini kitu kingine pia ni jinsi ambavyo Watanzania wamezidi kuweka demand kwenye muziki wa Tanzania. Yeah.
Naam, tukiangalia kwenye show nyingine ambazo zinafanyika duniani kote, ni show kubwa sana ambazo zinajumuisha wasanii tofauti tofauti wakubwa duniani. Lakini kwetu Tanzania na Afrika Mashariki naweza nikasema Fiesta ni moja kati ya platform kubwa sana. Lakini waga tunakaa tunajiuliza, hii platform ya Fiesta mara nyingi watu hawaitumii kupata platform za kwenda kuperform kwenye matamasha makubwa zaidi yanayofanyika duniani, mfano kama wasanii wenzetu wa Nigeria kwenda kuperform kwenye ma event makubwa ya Marekani na sehemu zingine. Hili waga linakuwaje? Ni kwamba wasanii wanapomaliza kuperform kwenye TigoFiesta wana chill, au ninyi mnawapa utaratibu upi, platform zipi na wao wakwende kwenye yale matamasha makubwa wafanye matukio basi na dunia itujue kile ambacho nafanya?
Ningeomba urudie swali lako sije kupata fresh.
Swali langu liko hivi. Platform ya TigoFiesta ni platform kubwa sana ambayo inaunganisha wasanii kwenye stage moja. Wasanii wetu wa Tanzania, zamani mlikuwa mnachukua na wa nje, lakini mwaka jana mlifanya 100% kwa wasanii wa Tanzania. Nataka kujua platform hii haiwapush wasanii wetu kwenda kuperform kwenye matamasha makubwa zaidi duniani, wakaonekana kama ambavyo wasanii wa Nigeria wanakwenda kuperform kwenye matamasha makubwa zaidi duniani. Hili linakuwaje? Ni kwamba Fiesta haiwapi hiyo platform, au wakishamaliza kuperform kwenye Fiesta inawaacha hapo, wao wajitafutie platform zingine?
No, anyway, najua sio swali langu sana, lakini nadhani naweza nikaelezea kidogo. Umeuliza kuhusu wasanii na ni kwa sababu gani hawaendelei baada ya pale, lakini wako wasanii ambao wanaenda kuperform nje baada ya platform yetu, baada ya Fiesta. Najua kuna wasanii wengi sana ambao wamepita kwenye Fiesta, wamekuzwa na Fiesta na baadaye wameweza kujiongeza wao wenyewe pia. Nadhani pia hili ni swala ambalo linahusu pia mtu mwenyewe kujiongeza mwenyewe, umeona, lakini pia kujimarket yeye mwenyewe, unajua eh? Kwa sababu kwa mfano kama ukipiga show kubwa kwenye crowd kubwa kama ya TigoFiesta, alafu ukakaa tu na hizo picha ndani, ukakaa tu na hizo video ndani, unategemea nani atakusaidia kuzipush, nani atakusaidia kuzisambaza? Mshanielewa eh? Nimetolea tu huo mfano mdogo. Kuna vitu vingine vingi sana ndani ya hiyo, lakini mi naamini pia ni jitihada binafsi zenyewe za wasanii.
Okay.
Za wasanii wenyewe.
Sawa Millard, mimi nashukuru sana, lakini wakati nataka kuacha nataka nikuulize swali moja tu la kizushi. Wewe unafanya platform za online TV na ukiangalia sasa hivi industry imekuwa na online nyingi sana. Hivi mimi nataka kujua vitu gani mara nyingi ambavyo wewe binafsi yako ulivizingatia na unaendelea kuvizingatia vinavyokufanya wewe kuwa mbali juu zaidi ambavyo online zingine zinashindwa kuzifanya, that's why zinabaki kuwa zina copy styles tofauti tofauti kutoka kwa watu. Nataka watu wajifunze hapa.
Mimi kwanza cha kwanza nafurahishwa sana na ongezeko la online media. Unajua, zamani kwa mfano kama mimi wakati namaliza chuo mwaka 2004 nilikuwa nawaza nitatokaje, na ilinichukua muda kupata kazi, kuingia kwenye redio, mtu kuniamini, mpaka nikafikia level ya kusoma taarifa ya habari. Imenichukua muda mrefu sana sana. Nimeshaenda kwenye redio ambazo sio, yani in general nadhani zinaweza kufika hata labda pengine 8, 10 za ambazo zilinikataa mimi kwa sababu ya hawanijui. Sasa ukiangalia kwa namna hiyo ni stage ambayo inakatisha tamaa sana, kwa sababu upati nafasi. Unatoka zako college, umetoka zako chuo, unajua bami naingia zangu mzigoni sasa hivi naweza kutafuta kazi, lakini haupati nafasi. Lakini online media imepindua meza. Sasa hivi wewe ukinunua kamera yako, kama umesoma journalism, ukinunua kamera yako, ukanunua microphone yako, ukaenda TCRA pale ukajisajili na usajili mwingine, ukamaliza ukaanza kuingia zako mtaani, ukaanza kukusanya matukio, unayo nafasi ya kutengeneza maisha yako kuliko ungeendelea kusubiri ajira ya redio ama mpaka uaminiwe na redio au uombe kazi kwenye redio uingie, au kwenye TV au kwenye gazeti. So online media imepindua meza na imetupa nafasi sisi vijana, imetupa nafasi sisi wa Tanzania na ulimwenguni kote. Tumevuka step nyingi sana hapo katikati, nyingi sana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kuona online media zinaongezeka. Kikubwa tu ni kwamba tuendelee kuzingatia misingi ambayo inatuongoza kwenye taaluma na kwenye taratibu za taifa, lakini pia tuendelee kufanya kazi. Yaani mimi naamini hamna hata uchawi mwingine, ni kazi tu. Kama wewe Nimefurahishwa sana, nyinyi mmetoka kanda ya Ziwa, mmekuja Dar kwa ajili ya kufata habari. Ni jambo kubwa sana, na mimi naomba msilichukulie poa, yani mmefanya kitu kikubwa sana, ni jambo la kupongezwa sana. Ukiwa na njaa ya kazi, ukiwa na njaa ya habari kiasi hicho, na hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha hata hii channel yenu leo hii tukija mwaka kesho hapa time kama hii, na uhakika tutazungumzia matokeo haya haya, tutakuwa tunazungumzia matokeo makubwa zaidi kwa sababu mmeonesha nia. So endeleeni kukaza, mimi naamini ni kazi tu bro.
Kabisa, inspiration yako Millard siku zote wage inatugusa sana vijana na watu wengine. Neno lako la mwisho ambalo maybe unataka kuzungumza na watu na wadau wengine pia vijana kama sisi ambao tunatamani maendeleo hapo baadaye.
Watu ambao ni vijana wenzetu na wamesoma journalism au wana mind journalism, wanapenda journalism, mimi nataka niwaambie hivi, digital teknolojia tuitumie vizuri. Yaani hamna tena haja sasa hivi ya kwenda kuomba, unasema unaomba, unasoma college, unasoma utangazaji ili nikaajiriwe sio na TV gani na radio gani. Sawa, ni nzuri kuwa na dream kubwa, lakini radio ni chache kuliko mahitaji. Radio na TV ni chache kuliko watangazaji ambao wanamaliza chuo kila mwaka, kila mwezi maybe, au kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo tutumie teknolojia vizuri. I'm telling you, mimi nakwambia tukitumia teknolojia vizuri tunaweza kufika mbali sana sana sana. Lakini pia in general kwa vijana wengine ni kwamba tusikate tamaa. Tuna hadithi nyingi sana za watu ambao hawakukata tamaa, hata pamoja na kwamba pengine labda walikatishwa au maisha yalikuwa yanakataa, lakini kwa sababu hawakukata tamaa wakapambana na wakafanikiwa leo hii. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Tembea bure huenda akaokota. Maneno mazuri sana kutoka Big Bro, Mr. Countdown, mtu wetu wa nguvu Millard Ayo. Mimi naitwa Travel Bank kwenye Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia Syli Classic kokote kule Instagram popote, lakini pia unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare worldwide. Hivyo yani, we out and we chill you. TigoFiesta 2018 levels baby, size yako.